Ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Speaking of the long weekend, I just remembered I do have an invite somewhere in Cape Town for a birthday, so I might as well get down, get wild with the girls. But not that kind of wild, baby, okay? But you know, wild with the girls. So Cape Town, we coming.
Nam, it's another beautiful day. Wazungu wanasema hivyo, another beautiful time, another blessing day, ladies and gentlemen, once again tumekutana tena hapa hapa ndani ya Middle Simba. Hope kwa wale wataalamu wa mambo watakuwa wanafahamu tukio ambalo limetokea siku ya jana, tukio la birthday ya Tanasha Donna Oketch all the way kutoka nchini Kenya, ambaye ni usingizi wa nguli wa muziki wa Bongo Flava, mean Diamond Platnumz, pamoja na mama wake mzazi, namwongelea Mama Dangote. Wote wawili kwa pamoja walikuwa wanasherehekea siku zao au mfano wa siku zao za kuzaliwa. Kwa mara ya kwanza kabisa, to be honest, mimi naona hii kitu huenda inatokeaga sana huko kwa mama pamoja na mkwe wake kushia siku moja ya kuzaliwa. Mara nyingi sana inatokea, lakini mimi sijawahi kushuhudia. Kwa mara ya kwanza kabisa nimeshuhudia kwa Tanasha Donna Oketch pamoja na Bi Sandra. Watu wengi sana walitamani kuona kitu gani hasa Zari the Boss Lady atakifanya baada ya wawili hao kusherehekea mfano siku zao za kuzaliwa, pia kupewa magari mapya na nguli wa muziki wa Bongo Flava, mean Diamond Platnumz. Mama Dangote alipewa gari aina ya Land Cruiser V8 and Tanasha Donna Oketch alipewa gari aina ya Land Cruiser TX. Sio mchezo. Ebane, kuna watu wana hela sana. Hapo angekuwa Middle Simba unambulia maua, makadikadi yale ya happy birthday na maneno maneno kama yote hivi, hawambuli kitu hapo, lakini kwa sababu ni Diamond Platnumz, Mr CEO, mtu mwenye mapesa yake, wazidia magari hayo ya kifahari au mzazi wake, namzungumzia Mama Dangote pamoja na mpenzi wake ambaye siku ya jana amethibitisha kuwa kwamba ni mjamzito, yaani ujauzito wake una miezi 7, una muda wa miezi 7, so tegemee muda si mrefu Tanasha Donna ataenda kutupatia mtoto. Wana Afrika Mashariki tunazidi kuunganishwa. Walianza Uganda, Kenya, this time around jiandaeni watu wa Burundi, Congo na nchi nyingine kadha wa kadha. As I told you before, baada ya kuunganishwa kwa muziki wake right now, basi nchi zote zinazotoka bara la Afrika huenda tukaunganishwa kwa watoto wake. Tanzania na mtoto mmoja D Dylan, Uganda na watoto wawili, namwongelea Princess Tiffah pamoja na Prince Nillan. Tutegemee Oman, Rwanda, Burundi, Congo, Mozambiki, sijui Nigeria na nchi nyingine kadha wa kadha tukaunganishwa kwa watoto, cause right now jamaa anatembeza tu watoto. So watu wengi sana, as I told you, walitamani kuona kitu gani hasa atakisema Zari the Boss Lady au atakifanya Zari baada ya kushuhudia Tanasha akigaiwa gari au akipewa gari kama zawadi kwenye happy birthday yake. Kumbuka tu Zari pia aliwahi kufanyiwa party ile ilikuwa inaitwa Zari White Party. Kwa wale ambao walikuwa wanafuatilia mambo kipindi hicho watakuwa wanafahamu vizuri. So Diamond Platnumz hajaanzia kwa Tanasha, alishawahi kumfanyia pia Zari, na baada ya Tanasha kufanyiwa party kubwa, sasa watu wakaanza kumsakama Zari, kila mtu Zari, umeona hiyo Zari, umeona hiyo Zari, umeona hiyo TX, oh my God. So Zari ameshambuliwa sana mitandaoni, na pia akaamua kupost. Amepost muda wa masaa 2 hivi yaliyopita akionyesha kwamba sijali, design fulani kama ajali hivi. Alipost hiyo picha kama unavyoiona, kisha kuandika "Take time each day to recognize and connect with the things that make you grateful and keep you humble." Akamaliza kwa kuweka #mompreneur. Ebane, alisema take time each day to recognize, kwamba chukua muda kila siku kutambua na kuconnect with the things, kuconnect na yale mambo ambayo au vile vitu ambavyo vinakufanya uwe grateful pamoja na kuendelea kukuweka wewe kwenye hali ya unyenyekevu. So ameandika ujumbe fulani vya mafumbo mafumbo, lakini baadhi ya watu wameutafsiri kwamba huenda anamaanisha kwamba hatakiwi kujihusisha na vile vitu ambavyo vinampa stress na vitu kama hivyo, cause akisikiliza maneno ya watu, as I told you before, watu wengi sana wamemsakama mitandaoni wakimwambia zungumza japo kidogo tu kuhusiana na hiyo zawadi ambayo Tanasha amegaiwa. Ebane, ni tabu tena ni tabu kweli kweli. So watu wengi sana wamelitafsiri hilo au ujumbe wa Zari the Boss Lady kama fumbo ambalo ameandika kufuatia vitu ambavyo vimetokea jana. Kwa Zari ni mtu wa kujibujibu sana, kidogo tu kikitokea basi lazima reply. Juzi kati hapa, sio juzi kati, juzi Esma Platnumz, dada wa msanii wa muziki wa Bongo Flava mean Diamond Platnumz, alisema kwamba ma ex wa Diamond Platnumz walikuwa wakifika nyumbani kwake Diamond, basi walikuwa wanajipiga picha kama zote hivi, lakini Tanasha sio mtu wa kiki, that's why up today bado Diamond Platnumz anampenda isivyokuwa kawaida. Zari akajibu. Diamond alisema sijui kuhusu watoto, Zari akajibu. Lakini siku ya jana Zari hajajibu, ametulia mpaka sasa hivi na akaandika wa ujumbe wa mafumbo. E bane, ni kuacha hapo kitazama baadhi ya matukio ambayo yalijiri siku ya jana pale maeneo ya Mwenge jijini Dar es Salaam, nchini Tanzania, Mlimani City pale. E bane, ni sio mwongaji sana, na mtazame hapo mwanzo mwenga then nitarudi.
Unajua tena wa ndani.
Eric Eric, kuna twiga karibu yako hapo. Kuna twiga, giraffe. Karibu yako hapo kuna giraffe. Angalia pembeni kulia. Kuna giraffe. Achana na hiyo pumbavu. Eh, DJ, awazee.
Nasema haya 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 haya. Sioni sisi kingine kama ni pilipili acha zaidi zaidi zaidi, nipe nipe zaidi zaidi zaidi, nasema zaidi zaidi zaidi, nipe nipe zaidi zaidi zaidi, mami ongeza ubuyu nizidi kumung'unyage tena.
Tanasha, where's mama? She's come back, yeah? Then tutakata keki alafu kisha tuelekee ama vipi? I think let's wait, let's give mama a few minutes. Tunamalizia kumalizia. Nakupenda bure. So piga picha nini? Shaelewa, jibambe tukisubiri mama kisha tukate keki.
Wasafi DJs.
Si ndio? Unacheka, unacheka kizungu, si ndio?
Ingekuwa nguo, ingekuwa simba.
Asante sana, asante sana.
This is Wapo nilikukosea, haikuwa dhamiria na wala sikutegemea. Mbosso nihurumia, so wako wapo nilikukosea.
Hivyo ndo kuliendanga. Unalipi la kusema juu ya hayo ambayo iliendelea? Niachie maoni yako hapo chini. I mean your comment kwenye sehemu ya comment, I mean comment section. Langu jina ni Middle Simba, niguse Instagram, I mean IG, Facebook na Twitter pia. Natumia jina moja tunalo ni Middle Simba, ukinifollow kule utakometisha kinoma noma. Nisiwe mnafiki, nawapenda kupita maelezo. In short, nawapenda sana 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 na sana. Bye bye bye. Till the next time.
Konki fire, Konki liquid, liquid itabaki kuwa juu, itabaki kileleni. Ah, mama, ah, nakufa leo, hatari fire. Middle Simba, Middle Simba, sio kwa ubuyu huu, hatari fire. Middle Simba itabaki kileleni, itabaki kuwa juu, hatari. Konki fire.
Karibu katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.